Ni tarehe 3 mwezi nao ni wa 3 mwaka nao ni 2020 na ni siku ya Jumanne. Mpenzi mtazamaji, hujambo popote pale ulipo katika nchi yetu ya Kenya na hata nje ya mipaka ya nchi hii. Tumekutana tena katika meza ya uchambuzi wa magazeti na runinga ya Mwaminifu Television, na kama kawaida yetu leo tunalichambua hili gazeti la Taifa Leo ikiwa ni siku ya Jumanne, na kichwa cha gazeti hili la Taifa Leo siku ya leo Jumanne limeandika kwamba Uhuru jisaliti, na gazeti hili likaandika kwa jaribio la kuokoa Sonko, rais amekosa msimamo thabiti wa vita vya kupigana na ufisadi na uongozi bora. Na hapa mpenzi mtazamaji, tunaiona picha ya Rais Uhuru Kenyatta wakiwa na gavana wa Nairobi Mike Sonko, na hapa ni kama kuna jambo ambalo anamwambia. Ukiangalia hii picha kwa makini utaona kama anamwambia hey, bwana, sasa itabidi ubebe msalaba wako mwenyewe, kulingana na vile ambavyo alivyokaa hapa Rais Uhuru na wanavyoongea na Sonko katika hii picha. Na tukiachana na hayo, wacha sasa tuingie katika ukurasa wa pili, mpenzi mtazamaji, na gazeti hili la Taifa Leo likaandika kwamba mkurugenzi mkuu wa bandari atiwa nguvuni kwa madai ya ufisadi. Jamani, ufisadi katika nchi yetu ya Kenya, mpenzi mtazamaji, sijui ni nani atakaye kuja atuokoe na shida hii, kwa sababu hii ni shida kubwa, kila mahali pamejaa ufisadi. Na tukiendelea na ukurasa huo huo wa pili, mpenzi mtazamaji, tunaona hapa kuna picha ya maofisa na wamelala chini kwa sababu inaonekana kana kwamba hapa kuna mapigano. Na gazeti hili la Taifa Leo likaandika kwamba majeshi ya Somalia na Jubaland yapigana vikali karibu na Kenya. Na mambo haya mpenzi mtazamaji, kulingana na hili gazeti la Taifa Leo na kulingana na ile picha tunayoiona hapa, ni majeshi wa Kenya wako tayari, kwa sababu jana mida ya saa 5 kulitokea mapigano makali katika majeshi haya mawili, jeshi la Somalia na jeshi la Jubaland, katika na mpaka karibu na mpaka wa Kenya katika kaunti ya Mandera, kule maeneo ya Bulahawa. Mapigano haya ya milipuko ya mabomu na milipuko ya marisasi yalisikika jana na vita hivi vikaendelea karibia siku nzima, lakini ilikuwa ni kule mipakani ya Kenya na Somalia, na hakuna jambo ambalo hakuna maafa ambayo yalipatikana kwa sababu security ya nchi yetu ilikuwa sawa katika maeneo hayo. Na tukiachana na hayo, tuingie katika ukurasa wa tatu, na ukurasa huu wa tatu, mpenzi mtazamaji, gazeti hili la Taifa Leo siku ya leo Jumanne limeandika kuhusu uhalifu, na likaandika kwamba Ekesa anaswa tena kuhusiana na madai ya uhalifu. Hapo tunaiona picha yake akiingia kwa gari la maafisa wa kutoka idara ya kuchunguza uhalifu DCI, walipovamia kwake nyumbani mtaa wa Karen hapa Nairobi hapo jana Jumatatu. Na walikuwa wamezuiliwa kuingia maofisa hawa katika boma hilo, lakini baadaye ikabidi waruke juu kwa juu na wakaingia ndani. Na Ekesa alikuwa ni waziri wa michezo, lakini akashikwa na ufisadi na sasa anachunguzwa, na ndiyo manake maofisa hawa walikuwa wamemvamia kwake katika makao yake kule Karen. Na baadhi ya vitu ambavyo vilipatikana kwake nyumbani hapo jana ni magari matano na ni magari makubwa makubwa. Tuachane na hayo na tuingie katika ukurasa wa 4, mpenzi mtazamaji, na hili gazeti la Taifa Leo leo Jumanne limeandika kuhusiana na afya, na hapa likaandika corona. Na corona ni ugonjwa ambao unaendelea katika duniani yote na ni ugonjwa ambao umetikisa dunia. Na hapa wakaandika kwamba koti yaokoa aliyefichua ulegevu JKIA. Hii ni kuhusiana na ndege Ambayo iliingia nchini mapema wiki iliyokwisha, na tukaona hapa ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ameshtakiwa kwa sababu ya video ambayo ilisambaa mitandaoni, katika mitandao ya kijamii. Kuna mtu ambaye alituma video kule kwa sababu ya ndege hiyo ilipoingia katika uwanja wa JKIA na akashikwa na baadaye akasimamishwa kazi, kwa mradhi akasimamishwa kazi, na kwa hiyo sasa ikabidi koti imtetee. Na hapa tunaona ya kwamba koti yaokoa aliyefichua ulegevu JKIA. Na tukiachana na hayo tuingie katika ukurasa wa 9, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, ni kwamba shindano, gazeti hili la Taifa Leo limeandika shindano la uandishi na insha, na haya ni mambo tu ya masomo ama wasomi. Ukurasa wa 11 na 16 gazeti hili la Taifa Leo linaandika kuhusu afya na likaandika hapa fahamu mengi kuhusu afya na matibabu. Na hapa kuna picha ambayo ni ya shindano ambayo iko na damu na inakaa ni kana kwamba kuna kipimo ambacho kinaendelea hapa. Ukurasa wa 18 na 19 gazeti hili la Taifa Leo likaandika kwamba ni jaribio la mtihani wa somo la kisayansi, yani mambo ya KCPE, ni jaribio la mitihani wa somo la kisayansi. Hayo utayapata katika ukurasa wa 18 na ukurasa wa 19. Na mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo yalikuwa mambo muhimu sana katika hili gazeti la Taifa Leo Jumanne, na mimi na wewe tutakuwa tunapatana hapa hapa katika meza yetu ya habari, meza yetu ya uchambuzi wa magazeti na runinga ya Mwaminifu. Na sasa tutapatana masaa kama haya wakati wa kesho, na ninakutakia siku njema na siku iliyojaa ufanisi na siku iliyojaa baraka za Mungu.